Mambo vipi wadau wetu wa Fety Media, ni muda mwingine mzuri kabisa huu tunakuja tena kukutana hapa Fety Media kwa ajili ya kuendelea kuhabarishana, kupashana mahabari moto moto kutoka nyanja mbalimbali za kuleta au vyanzo mbalimbali vya kuleta habari ulimwenguni. Tunahakikisha tunachota huku tunachota kule, afu mwisho wa siku tunakuja kuzimwaga zote hapa Fety Media. Nikumbushe tu kwa ndugu yangu ambaye unaisikiza Fety Media, unaitizama wherever you are, kusubscribe na kuturn on notifications, sababu mambo mengi moto moto yapo humu Fety Media. So hakikisha unakuwa miongoni mwa watu ambao mmesha subscribe na kuturn on notifications, sababu mambo ni mengi sana. Tuko na habari za michezo, burudani, mikasa, entertainment news kwa ujumla wake, pamoja na masuala ya political. I'm not sure if wanaitamka hivyo, lakini tutaelewana huko huko, hata kwenye comment mtakuja kuniweka sawa. Lakini vile vile nikwambie mdau wangu ambaye umekuwa ukipenda sana mambo ya kugusa jamii, wacha nizungumzie kwa upana wake mikasa. Mikasa nini? Nimekusana na maswali hayo mengi sana. Wanauza watu mikasa ni nini? Unakuta mtu mwingine haelewi maana mikasa. Kuna vitu ambavyo unakutana katika maisha, vitu vigumu, majaribu, misukosuko ya hapa na pale katika maisha. Basi hiyo ndio mikasa yenyewe ambayo sisi tunaizungumzia hapa. Kuna ya kuelimisha, kuna ya kuburudisha, kuna watu ambao pia wanahitaji wewe uwaelimishe. Maybe uko na experience kitu ambacho wanakizungumzia tayari ushapitia huko nyuma. Kwa they need to know wana exit vipi hiyo hali ambayo wako nayo. So unaweza kuwa ni miongoni mwa mtu wa kucomment like hivyo sasa kuwapa ushauri, au pia nawe unaweza kujifunza kutokana na scenario nzima ambayo wao wamekuwa wakipitia. Kwa hiyo inaweza kukufanya yani ukae chonjo, ili mradi kuepukana na hivyo vitu ambavyo watu wanakuwa wanakutana navyo. So hakikisha pia unakwenda kuview, kuna baadhi ya mikasa mingi tu ambayo tuko nayo huko Fety Media, basi nenda kai view, lakini pia kuna mingine exclusive vitakujia hapa hapa Fety Media, so usicheze mbali. Fety Media ni kwa moto na habari zetu sisi ni za moto zenye uhakika wake. Tunaleta habari hapa, tunaidadavua kuanzia juu mpaka chini. Hatukuletei tu mradi kwa sababu tukuletee mradi unapita pita kwa mitandao unakutana nazo, lakini ukija hapa unakutana nao, tunazungumzia in deep kabisa. Anyway, bana, siku chache hapo nyuma tupata kuona msanii kutoka kule West Side, nazungumzia magharibi mwa Afrika. Mtu mzima Davido. As you know, Davido ni msanii mkubwa tu in Africa, lakini pia hata global huko anajua mziki wake, anamjua who is Davido. Tumeona akijaza maarena huko UK, sijui Italy, sijui everywhere kwenye mataifa makubwa makubwa yaliyoendelea. Basi wao wakiendaga kule katika show zao unakuta wanajaza maarena. Nikizungumza arena, yani kiwanja, yani sijui nisemeje, like all hiyo all wenyewe ni kubwa kuliko almost watu maelfu huko, wanakuwa wanajazana kwa ajili ya mtu huyo, mtu mmoja. So hiyo imekuwa ni ngumu pia sisi kwa wasanii wa Bongo tukisema eti tuende kwenye maarena, hata kurenti tu ya arena yani per night hatutoweza kwa sababu ni hela ndefu. Lakini licha ya hivyo utegemee sasa ndio unakodisha kwa ajili ya kufanya show yako, unajua kabisa nitajaza watu kwamba mimi pesa zitarudi, lakini vivi mimi am a fan, yani mimi ni mtu superstar, kwa hiyo najua watu lazima waje iwe isiwe, afu nchi za watu. Kwa hiyo imekuwa ni ngumu sana pia kutokana na aina ya muziki ambao tunaofanya, lakini vile vile investment kwenye muziki wetu imekuwa ni ndogo sana. Wengi wetu tumekuwa tukipata pesa kwenye music moja kwa moja tunachofikiria sisi ni kununua mandinga, kujenga, lakini tumesema kwamba huo muziki inabidi tuinvest zaidi mradi tufike sehemu ambayo hivyo vitu vya kununua sio kujenga sio vinakuwa vitu vya kawaida kabisa, kama mtu anaenda kununua pipi tu dukani. Kwa hiyo tumeona pia wa Nigeria wengi sana wameinvest kwenye muziki wao. That's why unakuta promotion pia nyingi au more distributors ambao wanasambaza ngoma zao wanaangalia zaidi mbele, kule mbele, then unajua nyumbani nyumbani tu. Wasipokupenda sasa hivi una jina, ukiwa na jina watakukubali tena, ndio utakuwa like chawa wao. Anyway, msanii huyo bana ameonekana moja kwa moja akinunua gari yenye thamani ya bilioni. Jamani, hii sio mara ya kwanza kwa Davido kununua aina ya hiyo gari, lakini amenunua gari tena nyingine hiyo ya mwaka mwingine. Ina maana ni brand new, Lamborghini. Umeona, amenunua Lamborghini mpya yenye kucost almost bilioni 2.6 za Kitanzania. Hapo ni kama dola laki ngapi, si laki mbili, si na vitu gani. Kwa gari imecost bilioni 2.6. Umeona, ni gari new model. New model, kitu kimenyoka, kitu white pale kimeenda. Na as you know, Wasafi na media mbalimbali Bongo ni watu ambao pia tunafuatilia muziki ya wenzetu, vingi tunakopi kutoka kwao, we are copy and paste, kwa sababu tuna afrobeat tunakuwa tunapita nazo na sisi, yani kifupi sisi tumekuwa ni watu wa kuangalia zaidi watu walio achieve, kuona kwamba okay, na sisi tutafikaje kule. That's why tunakuwa tunafuatilia sana. So mtu mzima Davido kanunua gari ya bilioni 2.6, which is kwa msanii wa Bongo ambaye tunaweza kusema anaweza kafikia hizo level ni Diamond Platnumz. Licha kwa Diamond Platnumz mwenyewe akifanya hivyo vitu tunaona kama anatupikiaga sana. Kitu inaweza kaa kiko used, kimetumika huko, yeye akaja kwambia hii ni brand new, gari mpya 0 kilomita hivi na vile na nini na nini na nini, kwamba yeye ndo mtu wa kwanza anakwenda kuitumia, which is sometimes inakuwa iko wrong na vile ambavyo wanazungumza, lakini we have no chance kwa sababu ni msanii mkubwa, anasafiri anaenda huku na kule, na ukiangalia katika level fulani pia kwenye chat za huko YouTube nakuta wamepishana sana, unakuta msanii wetu yuko juu kwa subscribers au kutizamwa zaidi kwa mwezi fulani au mwaka fulani, unakuta anakuwa yuko juu, afu huyo Davido anakuja kuwa chini. So vitu ambavyo tunaangalia na kukubaliana navyo tu kwamba pengine ni kweli. So mtu mzima Davido amenunua gari la bilioni 2.6, matajiri wenye mabilionea. Licha kwamba watu wanakuambia wakazi wachache wa Lagos au wakazi wachache wa Nigeria wamekuwa ni matajiri zaidi kuliko nchi yenyewe. Yaani nchi inaonekana ni nchi ya kimaskini kuliko wale watu ambao wenye uwezo. Yaani unakuta kuna watu tu ambao wenye uwezo afu nchi inakuwa ni maskini. Lakini ukiangalia pato kubwa pia la nchi ya Nigeria ambayo inaongezea katika maendeleo ya taifa lao ni music. Pia tumeona wao wakisupport kama taifa music, kuivusha zaidi nje, kuweka ile connection nzuri kwenye embassy na embassy, kwamba kuweka ni urahisi pia hata wao kutoka kwenda kufanya show kwenye nchi zingine kwa rahisi, kutokana pia na ushirikiano wa embassy yake yeye alikotoka na embassy ya huko ambako anakwenda. Kwa unavyoona kibongo bongo usawa huu unavyouona, msanii gani ambaye akafika hizo level za kununua magari yani double double, ni brand new afu ni naniliu, I mean ni logo, kama sio logo niseme ni kampuni ile ile ya gari, afu ni new model every year yeye anakuwa ananua tu ananua tu, afu ni magari ya mabilioni. Licha kwamba naira iko juu zaidi ya Tanzania shillings, lakini kuna vitu fulani ikishazungumziwa bilioni hapo, no matter, haijalishi, bilioni is billion tu. Kwa hiyo nadhani nani anaweza katoboa kibongo bongo hapa ukimtupia mbali Diamond Platnumz, msanii mwingine ambao unaweza ona kafiti hapo kwenye hiyo michezo ya dolari, michezo ya mabilioni ya kununua vitu kama hivyo kibongo bongo apart from Diamond Platnumz. So hapo chini kwenye comment, ndugu zanguni, usisite kuandika chochote lolote kuhusiana na kile kitu ambacho nimekusogezea siku hii ya leo. Mambo ni mengi sana, nitakuwa nahitaji kadi ya uwezo wangu kuleta kile kitu ambacho roho yako inapenda. And even if I'm going wrong, basi hakikisha pia unanisahisha kama na lolote pale, basi kwenye comment andika ushauri, na sisi tupite tujue kwamba tunapita vipi, tunaenda vipi na wetu wa Fety Media ambao wamekuwa wakitufuatilia since we started mpaka sasa ambapo tumefikia. Ni uwezo wa Mungu pia sisi kuwa hapa toka tulikotoka, lakini vile vile naona mchango mkubwa sana kwetu kufika hapa tulipofika. Imagine tulikuwa tuko na subscribers huko F kadhaa. Just imagine sasa hivi tuko kwenye laki na is, yani ni kitu kikubwa sana kwetu. It's honor kuwa na wewe mdau ambao umekuwa na sisi ukitu support kwa kushare link, kwa kufanya kutufuatilia always. Licha kwamba sometimes tumekuwa tukifanya yale mambo kidogo ambayo ndio hivyo tena, lakini mwisho wa siku tunakaa sawa, mambo yazidi kuwa bulbul. Asante sana kwa muda wako, mpaka wakati mwingine, bye bye.